Okay, welcome again once again. Leo tuko na mwanakaka MC wa taifa, yani ukizungumzia ma MC wakali hapa Bongo basi huwezi kuacha kumtaja MC Garab ambaye ameshafanya kazi nyingi sana. Najua wengine mlikuwa hamjui kama Garab ama Michael ni MC. Wengi mmemjulia kwenye Jua Kali, lakini hamjui kazi nyingine anayofanya. Lakini nikujuze tu ni kwamba huyu mshikaji bwana, kabla ya kuigiza alianza kupata umaarufu katika kufanya kazi zake za MC. Of course ni MC mzuri sana. Na maisha ambayo anaigiza katika Jua Kali yako very different na maisha yake. Of course ana watoto wawili, ni baba mzuri mwenye heshima zake. Sasa kuna haka kamchezo ambacho kinawapaga tabu maakta wengi na maactress kwamba mtu anavyokuona kwenye tamthilia anadhani na maisha yako halisi uko hivyo. Yaani unaweza kukuta unachukiwa kwa sababu ya character ambayo umepewa ucheze. Kwa mfano, Bi Mwenda amekuwa akicheza sana uchawi, marehemu Mzee Jengua amekuwa akicheza sana uchawi. Sasa kuna watu wanadhani kwamba wale watu ni wachawi kweli. Na siku za hivi karibuni nilikuwa location tukiwa tunaandaa filamu ama tamthilia tukiwa na Mzee Msisiri. Sasa tulipokuwa kule, mzee alikuwa anacheza sini ya uchawi. Baada ya hapo tumekaa kama siku mbili, akanifuata akaniambia, Angel, hizi sini za kichawi msiwe mnatupa bwana. Watu wanakuja kutujaribu usiku wanafikiri sisi ni wachawi kweli. Kwa hiyo nikaona kumbe hivi vitu vinakuwa na impact ambazo sio nzuri kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hata kama wewe unanisikiliza sasa hivi ni mwigizaji, jitahidi sana kuziescape hizi sini mbaya mbaya hizi. Najua hakuna namna kwa sababu wewe ni mwigizaji, ila kwa faida yako binafsi personal you have to escape, kwa sababu hata mimi pia nishawahi kucheza sini ambazo si nzuri na zikaja kunitokea puani. Kwa hiyo hili darasa pia nitakuja kulileta next video ili uweze kujua ni namna gani ya kuescape mabalaa, maana kuna mabalaa yanaweza kukupata maishani kutokana na sini ambazo umecheza. Kwa hiyo huyu Mr. Michael maisha yake halisi ni mtu mwingine kabisa tofauti na alivyo. Japokuwa mara nyingi waigizaji wamekuwa wanarandana na maisha yao. Kwa mfano, Riyama Ali katika maisha yake ya kawaida ukimzingua anakuzingua tena. Yaani anakuzingua hadi anakuzingua tena na ule ule mdomo wake. Lakini Mr. Michael amecheza kwamba hana uwezo wa kupata mtoto, lakini in real life ana watoto wawili, ni mtulivu tofauti na katika tamthilia ambapo anaonekana ni mtu wa kurukaruka, mwenye kisirani, anagombana na mkewe, lakini kiuhalisia yuko vizuri. Of course anafanya kazi nzuri sana ya MC. Kwa hiyo hata kama unatafuta MC, sema nafikiri viwango vyake vitakuwa vya viwango vingine. Kwa hiyo kama unataka MC mzuri, basi usiwe mbahili, unaweza ukamtafuta Mr. Michael akaja kukufanyia shughuli yako. Of course mimi namkubali sana kutokana na kazi yake nzuri sana anayoifanya, amekuwa supportive, anawasupport sana ma MC wenzie hasa wale wadogo. Ni mkaka mwenye roho yake ya kipekee. Nafikiri hii pia ndio sababu ambayo imefanya hata Mungu amfungulie milango ya kuweza kufanya kazi nyingine nyingi kama hiyo, tamthilia Jua Kali, na naamini kwa kiwango ama uwezo aliouonyesha katika hii tamthilia, basi atapata deals tofauti tofauti mbalimbali za tamthilia nyingine nyingi kweli kweli. Hebu drop comment yako hapo, niambie unatamani nimchambue msanii gani ama nikuletee biography ya msanii gani unahitaji kumjua kindakindaki kutoka katika tamthilia yoyote ile. Mimi naitwa Angel V, ukinifollow hivyo katika ukurasa wangu wa Instagram utakuwa umetisha sana. Tukutane tena wakati ujao, usiache kusubscribe. Bye bye.